Riwaya inasema kutoka kwa Bwana Mtume kwamba inakuwaje Alhayyul Qayyum la taakhudhuhu sinatun wala naum. Akaambiwa Musa, chukua vikombe viwili alafu vishike. Alafu Musa akapitiwa na usingizi, anataka kuanguka, anarudi anavikamata tena. Mwishowe ukaja usingizi ukamchukua kabisa, vikombe vikaanguka pwa, vinakuwa vizima vya kaure. Alipoamka vikombe vimepasuka, akaambiwa huu ni ushahidi annahu la yaakhudhuhu sinatun wala naum. Lau ingelikuwa anachukuliwa na viwili hivi, basi huu ulimwengu usingelikuukuta uko salama. Tuko pamoja eh? Na imekuja hadithi pamoja na kwamba dhaifu, auha Allahu ila Musa, alifunua wahai Mwenyezi Mungu kwa Musa akamwambia, anna man qaraa ayatal kursi, kwamba mtu yoyote atakayesoma ayatul kursi fi duburi kulli salati maktuba, kila anapomaliza swala ya fardhi akasoma sura ayatul kursi, fa innahu man yaqra'uha, kwani mwenye kuisoma aya hiyo fi duburi kulli salati maktuba, aj'alu lahu, Allah anasema namjaalia mtu huyo qalbal shakirina, najaalia kumpa moyo wa wale wenye sifa ya kumshukuru Allah, walisana dhakirina, nampa ulimi wa wale wenye sifa ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wa thawaba almunibina, nampa malipo ya wale watu wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu, wa a'mala siddiqina, namwezesha kufanya amal za wale watu waliozama katika ukweli, mitume hao. Hadithi ni ndefu inasema hivyo, lakini na Bwana Mtume anasema man qaraa ayatal kursi dubra salati lmafrudha, atakayesoma ayatul kursi baada ya swala ya fardhi, lam yamna'ahu min dukhuli ljanna, hakuna kinachomzuia kuingia peponi illa almautu, isipokuwa ni kwa sababu hajafa. Katika riwaya ya Muslim, wa qul huwa Allahu, akisoma mtu ayatul kursi na kul huwa Allahu kila anapomaliza swala ya fardhi, hakuna kinachomzuia kuingia peponi illa almautu, isipokuwa ni kwa sababu hajafa. Kwa hivyo katika dhikri na nyiradi ambazo mswaliji anatakiwa azilete baada ya salam, alete istighfari mara tatu, alafu Allahumma anta salam wa minka salam mpaka mwisho, alafu Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mpaka mwisho, na ikiwezekana malizia na kul huwa Allahu ahadu ma yamnauka min dukhulil janna. Elewa, hakuna kinachokuzuia wewe usiingie peponi baada ya maneno hayo, illa biannaka lam tamut, isipokuwa ni kwa sababu hujafa. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Lahu ma fi samawati wa ma fi lardi, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala vyote vilivyomo katika mbingu Na vote vilivyomo katika ardhi. Lahu ni ya ikhtisas, kwamba hakuna mhusika wa vilivyomo katika mbingu na ardhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mhusika wa vitu hivyo. Khalqan, ameviumba yeye, wa malikan, yeye ndiyo mtawala wake, wa abidan, na vyote mbele za Allah ni vitumwa. Kwa hivyo viumbe wa aina yoyote ile wanawajibishwa lazima kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Khaliquhum. Sababu gani? Malikuhum. Sababu gani? Sayyiduhum, kwamba yeye ndiyo muumba wao. Jeuri zako zote fanya, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo muumba wako. Jeuri zako zote fanya, lakini ujue mtawala wako ni Allah, ndiyo anayeweza kuchukua hatua ya kweli wakati wowote. Lakini sayyiduka Allah, na bwana wako ni Allah. Wewe ni mtumwa, na mtumwa siku zote anawajibika kutekeleza majukumu ya bwana wake. Sawa? Huyo ndiyo Allah. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ay jamiu ma fi samawati wal ardi milkuhu wa abiduhu wa tahta qaharihi wa sultanihi, na vyote viko chini ya mamlaka yake. Katika surati Rum, jalla sha'anuhu subhana, anasema wa min ayatihi, katika jumla ya alama kwamba Allah yupo na Allah ana uwezo, Allah ana nguvu, Allah ana mamlaka. Antakuma samau wal ardu, ni kuiona mbingu imesimama. Imesimama. Wewe umezaliwa umeikuta vile, wewe utaiacha, utaondoka, utaiacha vile. Antakuma samau, ni kuiona mbingu imesimama, wal ardhu, na ardhi kuiona hivyo ilivyo, vyote vimesimama biamrihi, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mbingu kaa pale ilipo inatekeleza amri za Allah. Ipo ardhi kukaa huku, na fujo zote tunayofanya katika ardhi hii ni kwa sababu Mungu kaiambia tulia. Imekaa kwa amri ya Mungu, haikukaa kwa nguzo nyingine zozote. Kama ni nguzo, ni ile kuambiwa baki hapo. Huyo ndiyo Jalla Jalalu. Wa min ayatihi, katika jumla za aya, dalili zitakazokufikisha kumtambua Allah, zitakazokufikisha kutambua uwezo wa Allah, zitakazokufikisha kukufahamisha tauhidi ya Allah, ni kuiangalia mbingu. Antakuma samau, kuiona mbingu imebaki na kusimama, wal ardhu, na kuiona ardhi imetulia, tunajenga, tunafanya tunayoyafanya, yote hayo biamrihi, yamesimama kwa amri yake Mwenyezi Mungu.